Hai, mambo vipi? Unajua tunataka kuzungumzia content gani leo? Lakini kabla ya yote, hebu gonga kikengele chako kwa ajili ya kusubscribe ili tukiposti clip yoyote inayoelezea mambo ya plumbing na wewe unapata notification. Karibu sana. Leo kama kawaida tena tuko site bwana. Sisi kazi zetu ni kazi za plumbing. Kazi za plumbing zinahusisha kufunga bomba na kufunga zile sanitary kama wash basin, shower na vitu kama hivi. Leo nataka nikuoneshe jinsi tunavyofunga na kuonesha equipment tunazotumia na aina ya wash basin tunayotaka kuonesha wakati tunafunga. Kwenye wash basin, kwenye kufunga wash basin huwa tunatumia kitu kinaitwa drill. Hii hapa kama unavyoona. Kazi yake hii ni kudrill ukuta. Kwa sababu kawaida wash basin huwa tunazifunga kwa kutumia bolt ukutani. Kwa hiyo lazima udrill ukuta, ukishamaliza unaweka bolt yako then unafunga. Kitu kingine kinachofuata tunachotumia sisi ni tunaita adjustable. Hii ni spanner ambayo ni maalum sana kwa kazi hizi za bomba. Na tape measure. Tape measure pia ni muhimu sana. Kingine tunachotumia ni pima maji ambayo kazi yake kubwa ni kufanya level iwe sawa, kwa maana kwamba wakati mwingine kwenye kufunga shower au wash basin usipotumia pima maji unaweza kukuta kwamba inakaa upande mmoja, yani na vitu kama hivyo. Sasa leo nataka tukuoneshe wash basin tunataka kufunga. Wash basin ziko za namna nyingi. Kuna wash basin ambazo zinakuwa na miguu mirefu na wash basin zingine zinakuwa za miguu mifupi, lakini zingine zinakuwa watu wanafunga tu, hazina miguu wala nini, lakini inaonekana zile connections zinaonekana wazi kama unavyoona hii picha hii hapa. Sasa hapa leo tumekuja kubadilisha kutoa ile wash basin ya zamani ambayo ilikuwa na utungo tunaonekana nje na kumwekea wash basin ambayo inakuwa na mguu mfupi, tunaita half pedestal, ambayo uzuri wa hii ni kwamba kama una sehemu ni ndogo au kama unataka kufanya usafi unafunga hii. Kwa hiyo hapa leo nataka nikuoneshe kwamba huu ndio mguu wetu. Tunasema mguu mfupi huu ambao ukifunga hapa chini panabaki uwazi, hakuna ule mguu wa kufika moja kwa moja mpaka chini. Na hii hapa ndio wash basin yetu ambayo ni beseni ndogo. Kwa hiyo kama una nafasi ndogo, yani hii inakuwa ni best sana. Kama unavyoiona, nitakuja nikuoneshe ikiwa imefungwa, lakini hii inakamilika kwa kutumia hii tape. Na kawaida kwenye hizi wash basin kuna namna mbili, kwamba kama plumbing ilifanyika ikiwa na line mbili, kwa maana maji moto na baridi, kwa hiyo mwisho wa siku kwenye basin lazima utumie mixer. Lakini hapa tulipokuja sisi tumekuja kufanya maintenance, kwa maana kwamba ya kutoa hii design ya zamani na kuweka design mpya hii. Na plumbing iliyokwisha kufanyika hapo zamani ilikuwa ni ya line moja, kwa maana kwamba hakuna water heater. Kwa hiyo sasa sisi tumetumia hii single tap ambayo inakuwa ni long nose kama unavyoona hii hapa. Na huku kuna thread, na tunachofanya hapa ni kwamba baada ya kuweka hii kwenye beseni yetu tunatumia kitu kingine kinaitwa flexible. Hii flexible kazi yake ni kufunga maji kutoka kwenye line ya maji kupeleka kwenye tap na kuweza kudondoka kwenye nini, kwenye wash basin. Na kingine kuna hii tunaita magic hose. Hii ni maalum kwa ajili ya kutoa maji taka. Kwa hiyo wakati mtu ananawa maji yanamwagika hapa, then inachukua haya maji taka kuyapeleka nje kwa ajili ya kuyatupa. Na hii ni ziko za namna nyingi kwenye hizi, ziko za namna nyingi. Kuna nyingine ambazo zinakuwa hizi za waste ya plastiki moja kwa moja, lakini kuna zingine zinakuwa na waste ya chuma ambayo inakuwa ya kuplace. Ni wewe tu mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Kwa hiyo nataka nikuoneshe hapa, ikiwa tu wakati tumeshatoboa na tumeshaweka pima maji yetu kwa ajili ya kuangalia level na mpaka kazi yetu itakapoisha. Fuatana nami. Ya, kama nilivyokuambia kwamba kwenye kazi zetu sisi huwa tunazingatia sana vipimo. Na kitu cha kwanza tukishafanya drilling ya ukuta, tunafunga hizi bolti zetu, tumeshafunga hapa tayari. Na hatua inayofuata ni kwamba ni kuweka hii pima maji kwa ajili ya kuangalia level yetu ya beseni itakuwa sawa. Naomba nikuoneshe hapa uone hii level yetu ilivyo hapa. Unaona hii hapa? Kwa hiyo sasa hiyo ikiwa namna hiyo katikati hapo. Kwa hiyo ukifunga wash basin yako inakuja, huwezi kukuta wash basin ikiwa imelalia upande mmoja. Kwa hiyo ngoja nimalize kufunga hapa hii wash basin alafu uione ikiwa imekamilika. Tutakuhakikisha na pima maji yake tena juu uone jinsi inavyokuwa na tunavyozingatia vipimo. Fuatana nami.
Sasa unaona tumeshafunga hii wash basin yetu na unaona kipimo chetu kama kilivyo hapa, pima maji inavyoonyesha hapa. Unaona hivi. Kwa hiyo kipimo kiko sawa, huwezi kuona beseni imelala upande mmoja. Huu ndio umuhimu wa kutumia wa kuamini kwenye vipimo kwenye kazi zetu. Sasa nataka nikuoneshe wakati tunafunga hapa hii line yetu ya maji. Ya, kama unavyoona kazi yetu ya kufunga wash basin imekamilika. Tulikuonesha hatua kwa hatua mpaka hapa tulipofikia. Kama unavyoona unapofungua maji hapa unaweza kunawa tu bila shida yote. Maji yetu yana nguvu kwa kunawa wala hayana wasiwasi. Unaona maji yanaingia kwenye hiyo waste, yanatoka nje kwenye nini, kwenye shimo la maji taka. Kwa hiyo bwana, sisi hizi ndio shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo kama unahitaji vifaa vizuri, kama unahitaji kazi nzuri ya kufanyiwa kwenye nyumba yako inayohusu mifumo ya maji, karibu Justice Pipes Limited. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye channel yetu ya YouTube tunatumia Justice Pipes Limited. Ofisi zetu sisi ziko Kimara Korogwe, Dar es Salaam, na pia iko Kibaha picha ya ndege. Lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya simu 0788 860 048. Karibu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tukiposti kitu chochote kinachohusu mambo ya mambo mazuri yanayohusu plumbing, na wewe unakuwa unapata kitu. Asante sana.